Ah.
Da, Ali
Unamuona sasa?
Lakini kubadilika.
Alikuwa
alibadilika,
Amebadilika.
Amekuwa
ndo ameshakuwa na ndevu
Kila mtu anamwambia rangi imebadilika, pua
tumezeeka kweli.
nini.
limenyoka, ndevu ndo hizo. Mabadiliko ni mengi.
Yaani leo hii ndio nakubali kama tumezeeka.
ndevu nini,
Si nitaka kushtuka wakati nimemwona hivi mara ya
Lakini hata hivyo amebadilika sana.
hali wangu.
kwanza.
Afu hii hivi ndio nilikuwa napenda ile mizunguko yako.
Nimewamisi sana.
Oh, nimesaidia wazazi huku, vipofu huku, manini.
Wewe hivyo havikumbukaki.
Sununu umetulia, ukatulia kila kitu, mpaka
Mwili
Kila kitu
na uso ukatulia,
umekuwa nini?
kimebadilika, kila kitu kweli.
hakuna tena huzuni huzuni. Ali wetu ndo huyu sasa, original.
Eh,
Ungebaki pembeni yangu wewe, naona ungebaki, lakini hivi umekaa peke yako, ulikuwa unaji sio yale mom, chakula sijui
Angedeka lakini hivi jasiri anaeleza kila kitu. Kapernaum
umeniona?
nini.
tena ameendelea kusali.
Anaendelea kusali
Nimetizama, nimeona, nimechungulia.
watu wa Amerika.
Yeah, I feel so much.
Sasa hivi ulikuwa unakumbuka kitu gani hapa kwetu?
Kwanza nilikuwa nimemiss mapishi ya mama.
Unamtisa
Mapashi.
Sana.
first.
Nimemiss sana mapishi ya mama vraiment.
Eh.
Sawa sawa, Shabani.
Yeah. Nilikuwa nimemiss kuona ndevu za babangu.
Na wewe zinaanza kuwa
Eh,
Nimetiza. Yaani angalia angalia nafika tu ndio nimeanza ku na
pay attention.
Kaperna.
Hata nilikuwa nimemiss kuona na kusikia stori za mzee Kapernaum.
Safi. Kapernaum alisahau jina,
Eh.
Aha.
angeitwa Kaperepetwa
yaani mwanangu nikupigie story, huyu hajabadilika.
Yule
Yaani ule ule.
sana. Huyo huyo original.
Ila kwa hizi siku ameongezea ile kazi anaifanya kiusomi zaidi.
Mm, mm, mm.
Kazi yake ile ya umbea.
Acha bwana.
Amekuwa special.
Yaani hivi.
Special jasus.
Yaani hivi sio vile vya venye eti nimesikia, hapana.
Special jasus.
Yaani anaweza kufuatilia kitu mwanzo mpaka mwisho, mpaka tunachoka.
Sawa.
Sasa hiyo ni siri nawaambia, ni mzee ndio alikuwa anatuambia.
Ni mzee wetu. Ni mzee wetu kifamilia.
Wewe mzee.
Mzee yasitoke nje, yasitoke nje.
Lazima
Eh.
Ni ya humu ndani.
sasa nimesahau.
Alafu mamna zena imani umeandaa ni mambo nilikuwa nakwambia nilikuwa mimi sana kamkeke. Yaani na hamu ya kamkeke.
Mkeke.
Hicho ondoa wasiwasi.
Ai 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 ai.
Hii masiku sasa
Eh.
Nimeshaviandaa kila kitu iko
Eh.
sio kama vile zamani.
tayari.
Eh.
Hivi mkeke mpaka kwenda kutafuta. Juu kuna miezi wanafunga bahari,
Inatakiwa
Lazima.
Kabisa.
hakuna kuroa.
Lakini mimi
Eh.
Na ingine miezi wanafungua inakuwa wazi.
nimenunua ya kutosha, iko ndani,
mm,
Okay.
nimeshaandaa kila kitu.
Alafu wallahi mzee sikudanganya mtu.
Kwa bei anagharamia.
Nyumbani ni nyumbani.
nyumbani nyumbani.
Kila siku.
Eh.
Sana.
Alafu kaburundi ketu.
Kule kwenyewe pazuri
Ah, kule just mijengo mirefu, mataa mengi,
sana.
Eh,
Sana.
lakini hakuna nchi tamu na nzuri kama Burundi yetu.
eh,
Hicho kimoja ni
Na
Kwanza kahewa,
eh,
kwenye kitofu.
yaani waamini amini kama umefika.
vyakula vyetu, yeye unakula chakula unasikia ladha. Kule nafika tena unakula chakula na tafuna kijojo.
eh, basi ni
Eh?
Sio kuku original.
hatari.
Ah.
Kuku pirati kule.
Ile naona unafaa vizuri.
Eh. Kiasi kama kawaida.
Kweli.
Huyo walikuwa na ni handsome tangu zamani.
Kweli kabisa. Mimi sina kudanganya.
Mm.
Mzee Kapernaumu para ni ule ule.
Angali mdogo huyu.
Upala ule ule.
Hivi nitakubeba tena kidumbugwe, utaitika kwenda kweli Burundi?
Hii shati ulimpigia kopi ya ile ama ni ile ile?
Hii ni kopi.
Nani?
Kopi.
Eh, nimeona bei naipenda sana.
Asikudanganya, yaani huyu habadiliki
Eh.
Huyu.
hadi kwenye mavazi.
Huyu.
Naipenda sana.
Eh.
Siri yake nishaiona.
Mm.
Eh.
Siri yake nishaiona.
Eh.
Akipenda nguo anaiweka sana.
Mm.
Haivaivai.
Sipendi kuvaa sana.
Yaani utafikiri ni nguo yenye amerithishwa na babu yake.
Unaona?
Hapana, hii nimeivaa kwa kusikia kama mzee yake atakuja, ndio maana
Anaivaa mara kidogo, special. Special.
Ndio
nimeivaa.
Special.
umevaa kukumbushia.
Eh, akumbuke aione.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Mimi nimekwambia
Mambo yake ni yale yale, anaendelea kuwa
Sasa mwanangu,
hajabadilika huyu.
nao.
nitakutembeza fasi.
Sana.
Eh.
Amebadilika.
Na mama lakini.
Pamebadilika huko.
Amebadilika kweli.
Utatembea tembea utaona.
Una yaani unanipa shauku vile.
Mambo mapya mapya.
Kitu kingine, sio mtembeze tembeze tu bila sababu yoyote.
Eh.
Mm.
Mtembeze kazi kwenye ofisi yako, umweleze maana wewe siku kidogo tu unastaafu, mtoto wangu anashika kiti chako.
Aone huyu ndio murisi wangu. Ni murisi huyo.
Hicho kimoja ukae tayari.
Mm.
Sawa?
Hayo yako wazi.
Yaani huyu mzee ameshachoka, sawa?
Hayo yako wazi.
Huyu ameshachoka, Zeeka.
Anakuwa anatulia hapo.
Unatulia.
Kukutumia ametulia. Kacheka kukucha.
Yaani hapa kidume wangu anashika nafasi
Elimu
Uzuri sana.
yako.
lakini sasa
Kitu kingine. Hivyo vyote utavifikiria ukifanya nini? Sharti yangu ni moja.
Aseme tusikie.
Mbele ya ukabidhi ofisi, mbele ya ukabidhi majukumu yote. Sharti moja.
Gani mama? Eh!
Hicho utakuwa umemaliza.
Bado hizo siri zenu zitafichuliwa. Bado sasa
Wewe hukusikia.
Hata kwambia.
cha kukudanganya hapo weye
Sikia nikwambie. Mimi nahitaji mkazano.
Maana yake
Ndio
kusema
haukusikia.
atanisiza kila kitu. La sivyo kwanza mwachie mtoto wangu akule.
Boss.
Simama ukwende ukabadilisha mavazi, ukoge ule.
Haukusikia?
Kuna michoko, kuna singa, kila kitu kitamu leo nitakupa mpaka.
out
Hey.
Sawa.
hata hizo samaki umesema mkeke wakichoma kule
Ah. Eh.
Oh.
we utakula
Simama ukabadilishe.
Yeye nasikia na mate ananitoka kinywani.
we badilisha nguo
Kabisa.
Badilisha,
ukakoge vizuri,
Hadi usisahau.
vaa nguo.
afu ukipenda uvae hata hivyo hivyo safi
Hapana, mtoto wangu anachoka hata kwanza akoge.
Hivi shaka nijue
safi hivyo hivyo.
Hapana, koga.
kwa nakosi mzee.
Sawa sawa.
Umeona anatumia
Kapeta huu.
Sawa.
Wagwa. Kila kitu nahitaji mkazano.
harusi.
Mkazano kishapatikana, mimi hapa kwangu au unasikia.
Sasa wewe umeenda kusemaje kama mimi nazeeka?
Wewe umezeeka lakini kwani wewe umeona?
Kuna mwanamke anasemaga mume anazeeka.
Ah, umezeeka. Lakini unaona mtoto wangu hapa siku kidogo unapata mkazano. Sawa. Acha nimtizamie vitu nimwandalie mtoto.
Ofisi yangu umeigawa.
Ataugawia ofisi na huko unaona.
Uende kwa ofisi yako wewe, haujazeeka, hawakusema vya wewe, hakuna mwenye utarisi mlango.
Mimi nakwenda mimi kwa ofisi yangu sina matatizo hapa.
Wewe ni wewe tu
Mi peke nikishindwa tu hapa mnaniambia wananiambia bwana nani chukua sasa na wewe yako hii naweka mfuko naenda.
mpaka sasa utazikwa.
Sina.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi, tuhurumie.
utuokoe.
Ah. Yaani ndo kama hivyo ndugu yangu Kasim.
Naam.
Kabisa. Lakini sasa acha niende kwenye mada yenyewe. Kichonifanya leo kabisa nikukosesha amani kwenye simu na kuambia leo huwa appointment zote. I wanna talk to you. Alafu tuko hapo tunapiga stories za Messi, Cristiano, Wagwan, sijui Mugisha, sijui Fizo, lakini hautaki kuniuliza hata pointi muhimu. Ha? Sasa pointi muhimu ambayo ni hapa, ambayo ni main point ndugu yangu, rafiki yangu.
Ndio.
Wanasema kila siku ahadi ni deni.
Kabisa.
Na ni kweli ahadi ni deni. Hata kama yule ambaye uliyomwahidi asipokudai, moyo wako wenyewe huwa unakukumbusha.
Umesema kweli.
Mimi ndugu yangu, miaka 10 iliyopita, yupo mwenzangu, yupo binti fulani ambaye anaitwa Alia.
Dada, mimi nina shida, nilikuwa nataka unipe ushauri.
Ni nini tatizo?
Yaani mchumba wangu ananivuruga sana, anataka kufua nimfulie, kupika nimpikie, kukoropa nimkoropee, eti kisa kwa juu amenitolea barua na anajua nampenda, ndio maana ananitesa sana. Nimekosa sasa cha kufanya.
Imana kweli mwanaume anakupenda. Na kivyangu ambavyo naomba sio vibaya kivile, lakini naweza nikasema muda wake bado, sababu haujawa mke. So haya ni majukumu yote kama mke unaweza kumfanyia. Kwa hiyo kweli kuongea tu vizuri, mwambie jambo la heri kuliharakisha halina baraka. Na wewe mweleweshe tu kama kufunga ndoa utaifunga ndoa, utamfanyia mengi mazuri zaidi, kinyume tunakumpikia na kumkulia mengi mazuri zaidi. Awe na subira, unaona. Hiyo kwenda pale kushinda pale ni vitu vyenye havipendezi. Mwambie hicho kitu hakiwezekani tena kabisa. Asubiri uwe mke, uwe ndani ndio utamtendea haki zote na majukumu yote. Sababu kwa sasa yeye mwenyewe sio baadhi ya haki anazitendea, sio kama anagharamia na kuendelea kila kitu kama hicho na. Kwa hiyo kuwa na subira ni kitu cha muhimu sana, na sioni kama kuna ubaya, bali ni yale mapenzi. Unaona, mtu akishapenda huenda anataka ale chakula chako, anataka uwe karibu yake kila mara, lakini isikuumizi sana. Mimi naona tu cha kufanya bora zaidi ni wewe kuongea naye kama mchumba wako, mfahamishe kama Havikufurahishi. Unataka uwe mke kwanza alafu ndo utende hayo majukumu yote.
Asante. Nilikuwa naomba tu ushauri. Asante kwa kunishauri.
Bado mwambie sasa, lakini na wewe dada, koja kwanza nije kwako.
Nimesahau. Hai. So, asante. Lakini dada, wewe na hivi kwako viko aje?
Ya kwangu gani?
Mbona uniambii kitu?
Nikwambie nini?
Nataka kujua tu.
Nini?
Ya kwako, mchumba wako, mbona wanakuja wachumba na wakata, wengine wanakuja na wakata. Nilikuwa nataka kujua.
Mi sina mchumba kwa sasa, sijawa tayari kuhusu hilo. Kwa sasa sijawa tayari wala fikra hizo sina. Naweza nikasema ni sababu sijapata yule ambaye moyo wangu umefurahia. Kwa hiyo
Inshallah utampata. Ni bahati kutoka kwa Mungu. Nimemisi mama.
Tungeenda tuwae kwanza tumsaidie mama, unajua fasha Burundi hapa watu najua wameshatonda. Tuwahi sasa kazini.
Ya Rabbi,
Tuhurumie.
Alia, Samia, kila siku nikisema nitawaambia haya ambayo nataka kuambia, napitiwa juu ya kazi nyingi, lakini ni machache tu, lakini muhimu sana katika maisha yetu. Mmeshakuwa binti wakubwa ambao kesho na kesho kutwa mnaweza kupata wachumba. Ila tu ambalo nataka kuwashauri ni kwamba si kila mwanaume akwambia nakupenda anamaanisha nakupenda. Kuna wengine wanakuambia juu ya kutaka faida zao binafsi, wanajua ambacho wanakutafuta kwako. Kwa hiyo ule atakaye kupenda mapenzi ya dhati atakutafuta, atakuja nyumbani, atajipresent kama ni mchumba anataka kuoa. Lakini ukiona huyu mwanaume kuishia barabarani tu, maneno mengi, akwambie my love you, asiokuwa na ukweli wowote, huyo anakuwa sio mwanaume, epukana naye. Kwa sababu ukisema eti ufate maneno yake ama utumie tu hisia zimekuambia labda huyu bwana yuko handsome so so, mtapata matatizo sana. Kwa kweli duniani watu wamebadilika. Wanaume wengi wamekuwa wanadanganya sana mabinti, wanawabebesha mimba, wengine wanawacha hadi na ukimwi. Kwa hiyo watoto wangu nawaomba, sio kila mwanaume ni wa kuvamia, na mwanaume wa ukweli utamuona tu, na ni lazima atataka afike nyumbani ili aoneshe kile anachokihitaji nyumbani. Sawa? Haswa wewe unapenda kuchati sana wewe. Sawa, mimi nakwambia mwenzako aje anamwona mpole, wala sijawata kuona iko mambo gani na gani, ila wewe Facebook yako, WhatsApp, sijui Instagram, vitu vyote ambavyo unajua mitandao unavijua. Kuwa makini. Umesikia? Kuwa makini. Na hali wewe unamshauri mdogo wako. Umenielewa? Wewe unamshauri. Kwa hiyo inshallah kabadilisheni nguo twende kazini.
Sawa.
Ya Rabbi,